Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna mada nzuri ambayo Mungu ametupa neema tujifunze. Tuna topic inasema hivi kwamba Mungu hakukupa roho ya woga bali ya haya mambo matatu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako hakupi roho ya woga. Mungu hakukupa roho ya woga, bali alikupa roho ya mambo haya mambo matatu. Kwa usijione mtu wa kawaida. Ukisoma Timotheo wa pili 1:7 ndo majibu ya haya. Kitu cha kwanza Mungu alichokupa ni roho ya nguvu, kwamba utembee na uweza na nguvu na mamlaka ya kimungu. Lakini cha pili ni roho ya upendo. Ukiwa na upendo, ina maana utampenda Mungu, lakini pia utawapenda na majirani zako, hata maadui zako, na hakuna uharibifu utakaotokea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni roho ya moyo wa kiasi. Ni mtu ambaye huwezi ukanuia mambo makubwa kupita kawaida, ina maana utaenenda katika kile neema ambayo Mungu ameachilia na ataweza kutumia kwa viwango vile vizuri ambavyo Mungu ameandaa. Kwa hiyo ukitembea katika haya mambo matatu ya msingi, utaweza kushinda hofu, utaweza kushinda majaribu. Kutembea katika nguvu ya Mungu ni kitu ambacho kitakupa nguvu. Ili utembee katika nguvu ya Mungu, lazima utembee katika sauti ya Roho Mtakatifu. Lazima utembee katika sauti ya neno la Mungu. Lazima utembee kwa kuyaamini maombi na kuomba. Lazima utembee katika utakatifu. Lazima utembee katika njia za kumpendeza Mungu ili adui asikuguse. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18. Anakuambia yule anayetembea kwa utakatifu na kumpenda Mungu, shetani hawezi akamgusa. Lakini cha pili, tembea kwa roho ya upendo. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Anakuambia tunapowapenda au tukatembea katika upendo, ina maana tutastiri wingi wa dhambi, lakini pia tutaweza kushinda adui. Ndio maana Yesu akasema hizi amri tatu ndo za msingi. Cha kwanza, tumpende Mungu kwa moyo, kwa akili na roho yetu yote, na tuwapende majirani zetu au ndugu zetu kama nafsi yetu, lakini tuwe na upendano wa ndugu, yani tupendane sisi kwa sisi. Maana tukipendana sisi kwa sisi, ina maana hakuna adui atakayeweza kutenga upendo wake Yesu ndani ya maisha yetu. Lakini kitu cha tatu, roho ya moyo wa kiasi. Ukiwa na moyo wa kiasi, ina maana hautopaniki pale unapoona haujafika ile level kubwa fulani. Kwa sababu watu wengi tunapokuwa tunatarajia mambo makubwa kwenye maisha, tunaanza kukata tamaa kwa sababu kitu fulani hakitokei kwa muda huo. Lakini tunapokuwa na roho ya kiasi, ina maana tunaamini katika Mungu, tunakuwa watu wenye uvumilivu, tunakuwa watu wenye imani, lakini pia tunakuwa watu wenye kuamini Mungu ataweza kutengeneza njia hata kama leo inaonekana giza kwenye maisha yetu. Tujifunze kumwamini Mungu, tujifunze kumpenda Mungu, tujifunze kumtegemea Mungu, tujifunze kumuitia Mungu katika kila hali bila hofu wala mashaka duniani. Nami nakuombea Mungu azidi kuachilia neema kupita kawaida. Usiogope chochote duniani. Unaweza kumpendeza Mungu, unaweza kutumiwa na Mungu, na Mungu anaweza kuachilia vipawa unapoanza kumpenda. I love you. Jesus loves you so much. Nawapenda in Jesus. Amen.